Spirit of a leader.
Hey, hey.
The Bible says in the book of Isaiah 41:10, fear not, for I am with you.
Yes.
Do not be dismayed, for I am with you.
Yes.
I will strengthen you.
Yes.
I will help you.
Yes.
And with my right hand, I will uphold you.
Yes. Amen.
Spirit of a leader. There are people who are very fearless. Fearless because they know the God they serve will hold them.
Yes.
The God they serve will never let them to fail.
Amen.
The God they serve will never put them to shame.
Yes. Amen.
The Bible says in the book of Ezekiel 21:27, the plans of the enemy will not come to prevail in the name of Jesus.
Yes. Amen.
For the Bible says, I will overturn, and I will overturn, and I will overturn until it has not come to them, so that the rightful owner can possess in the name of Jesus Christ.
Hey. Amen.
I prophesy to you today.
Prophesy.
Many of you have come from families that long time ago, when you were growing up, you saw your grandmother, you saw your grandfather being very rich.
Yes. Yes.
They were businessmen, driving cars.
Yes.
You were very young. You saw your uncles driving cars, coming to your home with cars.
Yes.
Some you are seeing them going international. But today, the life that people are living in your family, you cannot explain to any person.
Yes.
What happened? Familia ambayo ulikuwa unajua ni nzuri, familia ya wasomi, leo imekuwa familia ya watu ambao ni walevi.
Yes.
Familia ambayo ilikuwa ya matajiri, ilikuwa na mang'ombe na mashamba makubwa, leo hakuna, ni umaskini, upweke, magonjwa hapa na pale. Familia ambayo ilikuwa wanandoa, watu walikuwa wanatamani, mpaka wewe ulisema pia mimi nikikuwa mkubwa nitafanya harusi kama ya ule mjomba, lakini leo hakuna mandoa. Watu waliokuwa wameoana wamewachana, ni vita hapa na pale, wasichana kubeba mimba kuzaa nyumbani.
Yes.
What changed? Nini kilitendeka? Nini kilifanyika? That suddenly good became bad. The best became to worse. Imekupatia uoga. Umesema kama hii ndio ndoa, basi nisioleke. Kuna uoga imeingia ndani ya familia yenu. Kwa vile wanawake wanaona vile wanamama wanateseka, wanasema kama hii ndio ndoa, mimi siendi. I am here, single and contented. Never. Why? Na wale walikuwa wanatamani waolewe, leo hii wametamani, lakini hakuna ndoa kwa familia.
Yes.
Familia imekuwa ni ya magonjwa, imekuwa ni ya aibu, imekuwa ni ya majonzi, vifo vya mapema. Unasomesha watoto, unauza mashamba, unakuwa masikini na matumaini ya kwamba atapata kazi ya kusaidie, lakini anarudi kukaa na wewe tena unamlisha. Siku ya leo, mapanzi yote ya shetani ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, kila mapanzi ya adui, chochote walichopanda, siku ya leo nimetumwa na Mungu kung'oa yote kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Hey, hey. Spirit of a leader.
Spirit of a leader.
Hey, hey.
Spirit of a leader are people who never fear.
Yes.
Hawaogopi mabaya, hawaogopi mateso, hawaogopi majonzi.
Yes.
Wanajitia moyo wakijua leo ni mabaya, usiku kuna giza, usiku kuna majonzi, lakini furaha inakuja asubuhi.
Yes. Yes.
Na siku ya leo umeingia mahali hapa na machozi, umeingia mahali hapa na kilio, umeingia mahali hapa na kuchekelewa, lakini nakutabiria furaha inakuja asubuhi.
Yes.
Kwa hiyo familia yako imekuwa ni ya kuchekelewa, imekuwa ni ya aibu, imekuwa ni ya majuto, lakini siku ya leo kunakuwa na mafanikio kwa jina la Yesu.
Amen. Spirit of a
Philistine by the name Goliath aliyekuwa na Waisraeli kwa vita siku 40, meeting with David less than a minute, akamalizwa.
Yes. Yes.
Hakukufa siku mbili, instant akakufa chini, akaanguka.
Yes. Hey, hey.
Na Biblia inasema Daudi hakukuwa na silaha yoyote, jiwe ile tu moja aliyezungusha akaachilia, hiyo ikamaliza Filisti, na akakimbia juu yake, akarukaruka juu yake, akachukua mshale ya Filisti, akatumia mshale wake, ikamaliza mwenyewe.
Yes. Hey, hey. Hey. Yes. Hey. Hey. Hey.
Siku ya leo, kila magonjwa, kila uchawi, kila umasikini ambayo Wafilisti waliweka juu yako, hiyo magonjwa inawarudia kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen.
Inawarudia kwa jina la Yesu. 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 Inawarudia kwa jina la Yesu.
Spirit of a leader.
Spirit, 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 spirit.
Of a leader. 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 Hey, hey. Ororo.
You do not need any approval from any person.
No, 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 no.
Wamekudharau ya kutosha, wamechekelewa ya kutosha, hata wengine hawakujui.
Yes.
Hata ukienda kwa mkutano ya familia yenu, wengine hawakujui, hawana haja ya kukujua.
Yes. Hey. Yes.
Let me tell you, after David killed Goliath,
Aha.
Yes.
Saul ndiye akauliza sasa one of the soldiers, na huyu Daudi ni nani?
Yes.
Anatoka ni mtoto wa nani? Soldier akasema hata mimi sijui, wacha tumuite mwenyewe aseme.
Yes.
Na Biblia inasema akaitwa. David was called in the last chapter of Psalms, First Samuel chapter 17.
Yes.
Na akaitwa.
First Samuel chapter 17, verse 58. Whose son are you,
Whose sons are you from?
young man?
Young man.
Saul asked him.
Saul asked him.
David said, I am the son of your servant Jesse of Bethlehem.
David said, I am just a son of another old man called Jesse, who comes from Bethlehem.
Yes. Amen.
Siku ya leo, ile miujiza Mungu anaenda kukutumia kwa mikono yako, kwa familia yako, itafanya watu wakutafute, wajue ni Mungu gani unayeomba, ni madhabahu gani unaenda.
Yes. Hey, hey. Hey. Hey, hey. Amen. Amen. Yes.
Ile imesumbua familia yako miaka 40, ile imeua familia yako miaka 50, ile imeua watu wako, hiyo umasikini kupitia mikono yako, Mungu siku ya leo anaenda kukutumia kuondoa hiyo umasikini, kuondoa hiyo upweke kwa jina la Yesu Kristo.
Hey. Yes. Ah. Yes. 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 Amen. Hey, hey.
Spirit of a leader.
Yes.
Let me tell you, it did not end there. With David, it never ended there. Go to the first Samuel, chapter 30. Just sit down.
First Samuel chapter 30 verse 1. David and his men reached Ziklag on the third day. Now the Amalekites had raided the Negev and Ziklag. They had attacked Ziklag and burned it. And he had taken captive the women and all who were in it, both young and old.
Imagine.
They killed none of them, but carried them off as they went on their way.
They killed none of them. They carried the wife of David, all the women of the soldiers, all the flocks, every gold, silver, everything.
Yes. Mm. Yes. Verse 3.
The Amalekite.
Yes.
They never killed even a single person.
No.
They flew away with them.
Yes. Verse 3. When David and his men came to Ziklag, they found it destroyed by fire.
They found they have stolen everything.
And destroyed it by fire.
All your children have gone away.
Yes.
All your women have been taken away.
Mm.
Only men are left there.
Yes.
What kind of punishment is that?
Hey, hey.
When you take in a woman, you take somebody's, all of them, soldiers, over 400, 600, 1,000.
Yes. Mm.
All in every household.
Yes.
There is no child, there is no wife. They have been taken away.
All of them.
Because they knew if we leave women for these people, they will still breed and multiply.
Yes.
Waliiba wanawake wao wote, Wote. Maana walijua wanawake, women are the fertile ground for multiplication. Fertile women. So they knew once we take all their women and their children.
Yes.
Hasa ukiwacha wanaume peke yake watazaana aje?
Mm-mm.
Watazaana aje?
No way.
Meaning wakikufa, this generation is dead. And that's why they took all the women, not killing them, punishment, so that they go with them.
Yes.
Ndio hata kama wakifika penye wameenda huko, kama ni mwanaume mmoja na wanawake 50, mwanaume mmoja anakuwa na karibu watoto 200. Hao wanazidi kuzaana na hawa wanaishi. And the Bible says they burned the Negev, all of it, wakaweka moto.
Yes.
So when David and the men came back, they cried.
Verse 6. David was greatly distressed because of the men who were talking of stoning him. Each one was bitter in spirit because of his sons and daughters. But David found strength in the Lord, in the Lord his God.
But David found strength in the Lord.
Then David said to Abiathar the priest, the son of Ahimelech, bring me the ephod.
Bring me the ephod.
Abiathar brought it to him. And David inquired of the Lord.
And David took the ephod. Ephod is a priestly gown that priests wear when they are going to have a prayer, special prayer to the Lord.
Yes.
And the Bible says, before David went to fight, he went and took that special priestly gown.
He inquired of the Lord. Yes.
He put it on, went to a corner and inquired to the Lord, shall I go and pursue these enemies?
Shall I pursue? Will I overtake them?
Will I really win?
Pursue them.
The Bible says the Lord told him, pursue.
He answered, you will certainly overtake them and succeed in the rescue.
Yes. You will certainly overtake them and succeed in the rest of the troop.
David and the 600 men with him came to the Besor ravine, where some stayed behind. For 200 men were too exhausted to cross the ravine. But David and 400 men continued the pursuit. Verse 11, they found an Egyptian in a field and brought him to David. They gave him water to drink and food to eat, part of a cake of pressed figs and 2 cakes of raisins. He ate and was revived, for he had not eaten any food or drank any water for 3 days and 3 nights. David asked him, to whom do you belong?
To whom do you belong?
And where do you come from?
Where do you come from?
He said, I am an Egyptian, the slave of an Amalekite. My master abandoned me when I became ill 3 days ago. We raided the Negev of the Cherethites and the territory belonging to Judah and the Negev of Caleb, and we burned Ziklag. David asked him, can you lead me down to this raiding party? He answered, swear to me before God that you will not kill me or hand me over to my master, and I will take you down to them. He led David down, and there they were, scattered over the countryside, eating, drinking, and reveling because of the great amount of plunder they had taken from the land of the Philistines and from Judah. David fought them from dusk until the evening of the next day, and none of them got away, except 400 young men who rode off on camels and fled. David recovered everything the Amalekites had taken, including his 2 wives.
Everything.
Nothing was missing.
Nothing was missing.
Was missing. Young or old, boy or girl, plunder or anything else they had taken.
Yeah. Amen.
David brought everything back.
David brought everything
Everything back.
back.
Yes.
Spirit
Of a leader.
of a leader.
Yes.
This same David went to Ziklag. And the Bible says when they arrived with the men, 600 of them, they found the whole of their city was burned down.
Yes.
Cattle were raided, silver, gold, women, children, both boys and girls. Everything was gone. And this man told David, you are the reason why our families have been taken away. Our properties have been done down. And you are going to go after you. And David, knowing that I'm a leader, said it is not possible. I told you, a spirit of a leader. These are people who know that anything stolen or taken away can be recovered.
Amen.
And Knew, my strength is in the Lord.
Yes.
And the Bible says in that David found strength in the Lord. And he went to inquire to the Lord.
Yes.
Just the way some of you here today have come to inquire from the Lord about your family. The Bible says David went and inquired from the Lord. Shall I pursue them?
Hey.
Will I overtake? And the Bible says God told him, go after that enemy.
Pursue them. Hey, hey.
Go for them.
Yes.
You are going to pursue. You are going to conquer.
Amen. Yes.
You are going to take everything. You are going to recover all.
Hey. Yes.
And the Bible says David took 600 men and went. Follow the enemies, the Amalekites.
Yes.
Amalekites are the enemies who never kill. Their work is just to steal and to go away. They never kill. Never. Even to Gideon, when you read in the book of Judges 6, the same Amalekites and the Midians, they came to steal for Gideon and the children of Israel.
Yes.
They only wait when it is ready. They come take away and go. So David went after them, 600 men. And along the way, for 200, they got tired. They said, we cannot go with you. Spirit of our leadership is not spirit of everyone. No, no.
No.
Only a few chosen.
Hey, hey.
You are not only you that you are here. You are wondering, why are we only these ones here? No. It is because you are chosen as a leader.
Amen.
That's why you have found yourself here. It is not for every person.
Amen.
No, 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 no.
Uh-uh.
It is something very heavy. Ni kitu kizito sana, si ya kila mtu, hapana. Hii tu ni ya wachache. Wale ambao wameamua liwe liwalo, lazima nitanyakua, lazima nitainuliwa, lazima nitakombolewa, lazima nitafaulu, lazima nitapenya.
Yes. Hey, hey. Yes. Amen. Amen. Amen.
Mahali walishindwa, hapo nitakuwa mwanzo wangu.
Yes.
Lazima nitavuka laini, lazima nitashika pesa, lazima nitaendesha gari, lazima nitafanya biashara, lazima nitakaa kwa ndoa, lazima nitafanya harusi, lazima nitaenda ng'ambo.
Yes.
Wameamua liwe liwalo. Biblia inasema Daudi akamwambia Mungu, je, niende?
Yes.
Biblia inasema Yesu akamwambia, enda, fuata hao, utawashika, utachukua yote na utarudisha. Endelea. Akakutana na Mwegyptian. Akamuuliza, na wewe ni wa wapi? Wewe ni wa wapi? Huku ama kule? Na akasema, nisamehe, usiniue. Mimi niliwachwa mahali hapa, maana nilikuwa mgonjwa siku 3. Daudi anasema alifuata vile Biblia inasema, adui wako mlishe, mvishe, mnyweshe. Akampatia chakula, akamwandalia keki na kinywaji, akamwambia kula ushibe, maana nataka uniambie siri zenyu zote.
Hey. Hey.
Hey, not all enemies you kill, no.
No.
Some of you have been crying here, nimededicate adui akufe. Hapana. Mungu hataki huyo adui akufe. Anataka amwache kidogo ili kupitia yeye atatambua siri zao.
Amen.
Vile walikuwa wanawafunga kwa familia, vile waliwachoma kwa familia, vile waliwaibia kwa familia. Mungu anaruhusu maadui wengine wabaki waishi ili kupitia hao upate kujua mienendo yao.
Yes.
Hey.
Ndio hiyo.
Biblia inasema akaambia Daudi, usiniue, nitakwambia kila kitu. Na Biblia inasema baada ya kukula na kushiba, akamwambia basi, wacha nikwambie kila kitu. Hivi ndivyo tulivyopanga. Tulipanga hivi, wakachoma hapa, wanawake wajakufa, watoto wajakufa, wameibiwa, wameenda nao wote, na walipitia katika hii mto, wakapita katika hii msitu, twendeni nikawaoneshe.
Yes. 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 Yes.
Na Biblia inasema wakaenda, ule mwadui akakuwa wa kwanza kuwaonesha vile walikuwa wameenda, mahali walijificha.
Yes.
Adui wako siku ya leo, adui wa familia siku ya leo, Mungu siku ya leo anaenda kukutumia au maadui watambue maneno yao.
Yeah.
Hey, hey.
Familia yako leo umaskini inatoka.
Yes.
Yes.
Amen.
Mumeishi kuchekelewa, kudharauliwa.
In fact, wewe unaangalia unajiuliza, hii wokovu ina maana kweli?
Yes.
Nasema ukweli ama uongo?
Kweli mama.
Umeishi kuchekelewa mpaka unajiuliza, huyu Mungu huyu yuko kweli? Mbona tunafanyiwa hivi? Ni mateso kwa familia, ni magonjwa kwa familia. Naonesha umaskini sana kwa familia yenu.
Yes.
Ukweli ama uongo?
Kweli.
Lakini siku ya leo Mungu wa baba yangu Apostle Peter Manyuru, umeingia katika hii kanisa, umeingia katika ibada hii kupitia mikono yako na uzao wako, historia ya familia yenu inabadilisha kwa jina la Yesu.
Yes.
Inatoka kwa jina la Yesu. Kuna kitu unapokea, kuna urejesho unapokea. Daudi alirejeshewa yote, yote iliyoibiwa. Siku ya leo unapokea.
Yes. I receive.
Mikono yako inashika pesa, itashika mali.
I receive. I receive.
Watasema wewe devil worshiper.
Amen.
Pokea hiyo pesa.
I receive. I receive.
I take it.
I receive. Hey, hey.
Sema kila laana, kila uchawi, kila maagano, every spirit from the kingdom of darkness, Lucifer, devil worshippers, sorcerers and witches, false prophets, following my life, my family, right now, wherever you are, you devils, your time is over. Anywhere you are hiding, in my family, in my career, in my business, in my star, in my vision, in my gifting, shot fire, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, fire, choma, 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 choma wote, choma wote, choma wote, choma wote, choma wote, choma au waganga, wachawi, chuma moto, kamata, zungusha hiyo mawe ya Daudi, achilia mawe ya Daudi, zungusha, kamata au magoliati, tuma moto, tuma moto, toao, toao, wanakamatwa 12, 12, toao, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma, zungusha hiyo mawe, achilia, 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 tuma, kamata, leta hapa, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma hiyo moto inachoma, kamata, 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 leta hapa, tuma moto, tuma moto kwa kazi, tuma moto, tuma moto, au wezi wa kuiba vipawa, maono, nyota, tuma moto, shikao, leta hapa, shikao, nyoka zao, majini zao, chuma moto, shikao, leta hapa, fire, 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 fire. In Jesus' mighty name.
Amen.
Inua tu mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kunao maadui wanakamatwa.
Yes.
Daudi alikamata hao maadui.
Yes.
Inua tu mikono. Hao waganga wachawi, nao nabii wa uongo, maadui wa familia wanakamatwa. Inua mikono. Roho Mtakatifu, fanya msako wako, fanya msako wako. Hao maadui wanakamatwa. Adui saba, saba wa familia, saba wanakamatwa. Wapi wa kwanza? Tent number 3. Wapi wa pili? Uko nyuma, main tent pale katikati. Ndio wanakamatwa, ndio wanakamatwa. Tent number 2 ndio wanakamatwa. Come out. Kamata wote, leta hapa. Kamata wote, leta hapa. Leta hapa kwa jina la Yesu. Kamata, leta hapa. Leta hapa wote. Leta hapa wote. Tent number 3 wanakamatwa wote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wanakamatwa, wanakamatwa, wanakamatwa. Leta hapa kwa jina la Yesu. Oshakata. Sema kila roho Ya maadui ya kuiba nyota, vipawa, maono kwa maisha yangu, kwa biashara, kwa familia, kwa ndoa. Siku ya leo kila maagano waliochinja, laana ya utovu, laana ya jina ya kunifunga kwa madhabahu, ya kukalia baraka zangu, ninavunja zote. Vunja, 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 vunja.
Sanduku ya madhabahu.
So nataka tufanye demonstration.
Hiyo sanduku ya madhabahu kweli imeenda. Hatupumui. Sisi ni kifo sasa.
Mmetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Kuzimu. Mko wangapi?
Tuko wengi kama wote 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 wote.
Mmefanyia hii familia nini?
Tumehangaisha.
Mmehangaisha aje?
Magonjwa, kifo, roho ya kifo ndio imezidi na magonjwa na kufenti.
Sasa okay. Mumeweka magonjwa gani kwa hii familia?
Na umasikini. Magonjwa.
Ya kwanza.
Tumewarushia kifafa.
Hao wako na kifafa.
Kwangu kifafa.
Watu wangapi wako na kifafa kwa familia?
Sai tumerushia watu hawa. Wanaanguka kuanguka.
Watu watano.
Mpaka mtoto.
Nani na nani wa familia yake?
Bwana ya huyu.
Ako na kifafa?
On Sunday tulikuwa tunamwangusha. Akafanya hivi. Akafanya hivi.
Nani mwingine?
Lakini huyu sijui mmempea nguvu gani. Akasema leo toka niwaambie. Hamtamuua. Mtamuua. Kuna kale kachupa mmempea.
Sasa
Kale kachupa. Alisema huyu Mungu aliye mbinguni, huyo bwana wangu hawatamuua. Akashika akamuinua huko, akamshika hivi. Mwanaume akasweti, mwanaume akasweti.
Sasa hiyo chupa ilifanyaje? Chupa ilifanyaje?
Hiyo chuma ilituchoma. Hiyo chuma ilituangusha chini mpaka tukajipata kwa familia yao. Oni Monday hiyo kichwa yake tukongojea nduru, hakuna nduru. Kuna ile chupa inaitwa Lion of Judah. Aliona kuna mwanaume mwingine anaitwa Manyuru, alimwekea ororo. Hakikanyaa kule Kisii. Hapana, hatukupumua.
Hamkupumua.
Hatukupumua.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Tulijipata kwa boma yao.
Amen.
Anointing oil.
More fire.
Biblia inasema mafuta inavunja kila nira. Ndio maana ni vyema unakuwa na mafuta.
Yes.
Amen.
Amen.
Mafuta ikuwe kama silaha yako.
Sai
Unaporushiwa mikuki na mishale ya maadui, paka mafuta. Ili mipango yao mahali wanatarajia wasikie nduru, hawasikii nduru.
Amen.
Mafuta inakupigania kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
alikuja na hasira.
Alikuja na hasira.
On Sunday.
Sasa umesema umepewa watu tano kifafa. Bwana yake wa kwanza, nani mwingine anaroa kifafa?
Mother in law.
Mother in law.
Huyu tumeangusha several times.
Aha, nani mwingine?
Lakini huyu ni moto. Huyu hata akiwa yuko Kisii anasema acha tuone. Hey. Wase wa kijiji sisi tunasema sisi ndio tunachoma hiyo familia. Wapi? Wapi?
Sasa umepeana magonjwa ya kifafa, magonjwa mengine gani?
Tena kufunga pesa.
Umefunga pesa yao.
Tulifunga pesa ya huyu bwana huyu, wakaturuhusia magonjwa. Mgongo miaka 4. Akabeba roni ya milioni 900,000.
Nani huyo?
Bwana huyu tulimwekea roni. Tukawekea huyu magonjwa ya mgongo 4 years.
Loan. 4 years.
4 years.
Mgongo.
Mgongo ikakula hiyo pesa. Lakini 2021 aliona TV inaitwa Vision huyu. Akasema madawa mwezi huyu nimekunywa 40,000 madawa. Na nakopa pesa shilingi 400 tu. 400 tu akatumiwa anointing oil. Wacha nikuambie, ilichoma kila kona. Kwenye amesaliwa, kwenye anaoleka, tulijitokeza.
Amen.
Pesa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Imagine. Anarushiwa magonjwa ya mgongo for 4 good years.
Yes.
Mpaka bwana anachukua loan 900,000 kutibu mgongo yake. Lakini anachukua tu shilingi 400.
Yes.
Akatumanisha mafuta. Kupaka tu mafuta.
Yes.
Alisema sitakunywa dawa hii mwezi. Maana last month nimetumia 40,000 kwa madawa.
Yes.
Kila mwezi madawa. Lakini mafuta tu ndogo hiyo ilichoma wazee wakajitambua.
Amen.
Anointing oil.
More fire.
Sasa
Nilijileta kwa boma. Chui alikuwa anasikia amefurutwa hivi. Songa nionyeshe.
Wachana na yeye aonyeshe.
Nilikuwa tumefunga hivi. Lakini alikuwa anasema huyu nani amenishika? Alikuwa anasema rohoni mwake. Haki nasikia nimeshikwa hivi.
Sasa mlikuwa mmeshika mgongo yake.
Mwingine alikuwa ameshika hivi. Mwingine hivi. Tunafuruta, tunafuruta. Lakini hiyo siku nilijileta mimi. Nikaambia Martha wakiwa na huyu. Wewe anaitwa Mora. Nasikia nimefurutwa na watu wawili. Nimewanga imeniweza. Na kule kwao anko yake aliuza hii eka 5 kutafuta huyu kupitia anointing oil peke yake.
Amen.
Huyu ni familia, amegonga kila mahali.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Hatumuoni
Amen.
Magonjwa yoyote ambao walikuwa wamerusha kwa familia yenu, utakapojipaka mafuta, hizo nira zitawarudia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Watajitambua na watajileta kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa pesa yake ulifunga wapi pesa yao?
kwa kaburi.
Kaburi ya nani?
Kaburi ya mama ya huyu.
Mama yake.
Nilichukua hiyo kaburi kwa bwana yake, nikachukua kaburi ya mama yake, nikafunga. Nikasema huyu hakuna mahali ataenda.
Na pesa yake ulitoa wapi ndio kwa kaburi?
Pesa si nilimuomba shilingi 10 tu.
Pesa ngapi? Shilingi 10 tu.
Hata siku anaenda Kisii tulimuomba shilingi 10. Ilikuwa ni Sunday. Lakini huyu akasema mimi sina pesa. Tupia mimi sina, lakini sina pesa. Kumbe alikuwa anajua. Tukachoma. Wakati kuna hiyo chupa nawaambia inatuchoma. Inatuchoma. Sisi tulimwenda tukamwambia msichana wangu tunakupenda na siku hizi umenona. Huyu tulikuwa tunamweka hivi.
Okay.
Kama straw, lakini hiyo siku akauliza anti, mkisema nimenona, nikikonda mnasema, nikinona mnasema, mnataka aje? Hey, tunageuza. Tunageuza. Tunageuza.
Sasa
tulishindwa, mbona amenona hivi?
Mlifanya maagano gani?
Maagano? Si ni kuchinja ile magano tumefanyia huyu.
Mlichinja nini?
Ile ndume kubwa ya milioni. Kwa sababu nyota zake ni kubwa. Anapigana na familia ngapi? Hizi mbili na hatujamuweza. Ni yeye ametuweza.
Okay.
Sasa tumehangaika. Tunanuna, tunaangalia hivi.
Mnanuna. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Waliokuwa wanakutafuta watakukosa kila mahali.
Yes. Amen.
Watanona na nuna na maasira zao kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa familia yenye ameoleka. Tu ndio tulikuwa tupingwa, tumetesa hii familia, lakini huyu Sunday alitumaliza nyoka ya magano ilikufa yote ya madhabahu.
Nyoka ya maagano ilikufa.
Ya madhabahu ya hiyo familia, kila madhabahu tulikuwa tumeweka huko. Rimaling and rimaling. Kifo, magonjwa, rejection, yani kila takataka yote ilikuwa kwa hiyo familia. Imagine imeisha.
Imeisha.
Ilisha ni Sunday, sijui huyo Manyuru alifanya nini.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu.
Amen.
Hata wewe vile umeingia hapa siku ya leo.
Yes.
Hiyo maagano ya familia, hiyo madhabahu ya familia, siku ya leo inaisha kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
JTM.
More fire.
Kuna mtoto kwa ndugu ya huyu mkubwa, brother in law. Kuna kitu tumemrushia. Huyu anajua kila kitu, anawaambia si magonjwa, lakini hawatuelewi.
Mlimrushia nini?
Si kuna nyoka inapanda hapa hivi, anakondoa macho. Anakondoa macho. Leo alikuwa hospitali. Sasa anatakikana scanning ya 8,000. Ya kichwa 7,500. Huyu akasema hapana. Nataka nitambue Mungu wa Manyuru ni nani. Nawaambia ngojeni. Ngojeni. Saa hii amekuja kwa njia. Akiwa kwa gari kichwa imeenda. Tumerusha confusion. Tumerusha confusion. Kichwa imejaa. Lakini saa hii kijiji inaimba. Tunakimbia kila na kule.
Kwa nini?
Hata saa hizi usiku si mumetuchoma, mumeua kila kitu tena. Hiyo mchango tumefanya kwa hii wiki mzima. Imagine tunafanya.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hata wewe vile umeingia mahali hapa siku ya leo, kijiji chako kinapiga nduru ui.
Yes. Amen.
Mahali waliketi kuchanga, kuangamiza maisha yako, siku ya leo inaambulia patupu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Nyoka zao zinakufa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunamsumbua, alikuwa anaimba kuomba, ameomba kutoka asubuhi. Anasema Mungu sitaki kuwaona. Tunafunga pesa zake, anafungua. Akasema hapana. Akiamka asubuhi mkono imegandana tu, tulifunga pesa. Tulifanya mchango leo msichana yote, tukaenda kwa mganga. Mganga akatupea sirapu, pai, toka hapa. Huyo ni toka hapa, mtoe kwangu hapa ananichoma. Amepasua mira yangu, mnamleta kwa nini? Tumekataliwa na kila mtu.
Sasa leo Biblia inasema kila kitu kina mwanzo kina mwisho.
Tukienda kila kona,
Leo ni mwisho wenu. Natuma moto huko Kisii.
Acha niwaambie hivi. Acha niwaambie hivi. Kwenye imefikia sasa. Hii familia kwenye ameoleka, kwenye amesaliwa, hatutaiguza. Hatutaiguza.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hatutaiguza.
Amen.
Aya, natuma moto. Mko na nini? Mmebakisha nini? Madhabahu gani mko nao mmefuga? Mko na nini mnatumia kufunga watu?
Sasa
Mko na nini?
Nini? Vitu ni mingi sana.
Ya kwanza.
Vitu za kufunga watu.
Mko na nini?
Tuko na madawa, tukikusalimia hivi, hiyo ni kifo. Tukienda hivi tukiongea tukitumia maji tu peke.
Ati mkisalamia hivi mtu anakufa?
Si ndio?
Mmesalamia wangapi wakakufa?
Ni wengi. Ni wengi.
Wengi.
Tukiwaangalia tu hivi ni magonjwa. Yaani vitu zetu ni lakini zilikuwa na nguvu lakini zimeisha.
Imeisha. Okay.
Zimeisha saa hii, saa hii, saa hii.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Aya, nyinyi waganga wote, nyinyi wachawi wa Kisii na manyang'au zenyu na vio zenu, aya, natuma moto, ninawapasua nyinyi wote, ninawachoma. Ninawamaliza nyinyi wote. 1, 2, 3.
Niwaambie hivi. Hata niachilie familia ioe. Kujua hata mali tulirudisha. Kuna kijana hajaoa. Juu tulikuwa tumewekea limaling and limaling. Kama tulisema kama si harusi hata kae kwa hiyo familia. Hapana, angeenda.
Aya, fungua hii familia yote.
Angeenda. Lakini saa hii acha niwaambie, kuna kijana mali yake ilirudi ndio asifanye harusi kupitia huyu, kupitia huyu, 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 huyu ni moto.
Aya, fungua haraka uende kuzimu.
Nimefungua hiyo ndoa zao, nimefungua kila kitu, nimefungua kila kitu, nimefungua hizo maboksi zao nilificha.
Ulificha nini?
Boksi zao kwa masanduku ya magano.
Wapi?
Acha niwaambie nyinyi, acha niwaambie tena.
Okay.
2021 hiyo siku nilikuta mamangu ndiye alijileta kwa mgongo. Mimi kijana yake nilikuwa na sanduku ya magano. Nilichukua, nilienda mpaka kwa kanisa yenye naenda. Nikasema kuna mtu alikuja kwangu akarara, akaniachia sanduku. Akaniambia siku nitakuja ndio tutafungua hiyo sanduku. Kumbe hiyo sanduku nilikuwa nawadanganya tu nimeshikwa. Tu tulikuwa tumetesha hii familia.
Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Unaona vile waganga ni wako na akili ya kiupumbavu. Ati wako na sanduku ya maagano. Sio ile sanduku ya maagano ile ya Musa, hapana. Hii ni sanduku ya maagano ya kufunga watu.
Yes.
Yeyote aliye mahali hapa siku ya leo na waganga na wachawi wamefungwa kwa sanduku ya maagano, hiyo sanduku yao ya maagano siku ya leo, vile nachoma hii sanduku ya maagano, waliokufungwa kwa sanduku ya maagano, ninachoma moto kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Aya, naachilia moto. Hiyo sanduku yako ya maagano inachomeka.
Pesa zao. Sasa naomba munifungue pesa zao. Hiyo pesa nifungue, nilifungia kwa kaburi, kwa majeneza, kule baharini. Nyoka zimelalia.
Aya, fungua haraka pesa yao. Fungua nyota.
Nafungua pesa. Pesa nafungua. Pesa nafungua. Hizo maroni naondoa, umasikini natoa kwa familia yenye amezaliwa, kwa familia yote ameoleka. Nafungua bwanake. Nafungua bwanake. Pesa zake, pesa zake.
Fungua akili zao, fungua nyota, fungua maono, fungua vipawa.
Nafungua. Naondoa confusion, confusion imejaa sana, ndio tumewawekea yote mingi mingi mingi, ndio tutangulia kufunga.
Toa kila kitu, toa magonjwa, toa kila kitu. Toa laana yote. Vunja maagano yako yote.
Magano yote inakaa kwa tumbo. Inakaa kwa tumbo. Ah.
Toa yote chap chap. Harakisha, toa haraka enda kuzimu.
Huyu mwenye anafungua ni Martha in roho. Alikuwa na
Wacha yake endelea kufungua tena kwa mwingine. Fungua haraka kila kitu. Fungua familia mzima kupitia kwake. Na nyinyi mko wangapi?
Mimi uniwezi, mimi uniwezi.
Wewe simama vizuri. Mko wangapi?
Uniwezi. Wengi, tuko wengi.
Umetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Umefanyia nini?
Umefunga pesa zake.
Pesa yake umefunga waje? Umepeleka pesa yake wapi?
Kwa mchawi.
Kwa mchawi.
Kwa mchawi.
Pesa yake ulipataje?
Mwenyewe alinipea.
Alikupatia. Kwa mchawi nini analia huko?
Nyoka.
Nyoka na nini ingine?
Nyoka. Nyoka. Nyoka inalalia huko.
Okay. Sasa na hii familia umeifanyaje?
Nimeifunga.
Umefunga nini ya kwanza?
Nimeifunga, wanateseka.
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 Umefunga nini hao?
Nimefunga pesa.
Pesa, nini ingine?
Nimefunga kazi.
Hawana kazi.
Wako na kazi lakini ni vitu vitu tu si yao. Si ile yao.
Oh, kazi tu hivi hivi tu.
Kazi tu ni hivi hivi.
Sio kazi yao.
Si kazi yao.
Sasa hii familia inafaa wakuwe na nini?
Magari. Wakuwe na vitu mingi, mali mingi.
Na iko wapi siku hizi pesa za mali yao?
Yote nimefungia, nyoka inalalia. Nyoka inalalia hiyo mali yao yote.
Sasa umewapatia kazi gani?
Kazi tu ya watchman.
Kazi tu ya watchman.
Watchman peke yake.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Ndio niliambia kuna watu familia zao hapo inafaa kuwe familia ya matajiri, ya watu wa kwenda ng'ambo, wasomi, wafanyi biashara. Lakini leo ukiangalia familia ambayo umetoka, hata huwezi ukaeleza.
Yes.
Maana ni umaskini, ni magonjwa, ni vifo, ni laana tu. Sasa ona hii familia vile maadui wamewageuzia baraka zao.
Yes.
Watu inafaa kuwe na magari, leo ni mawatchman. Wanafanya tu kazi hivi hivi, si kazi zao. Sasa ni magonjwa gani umeweka hii familia?
Magonjwa mingi.
Ya kwanza,
Wanaumwa na matumbo,
umeweka nini kwa tumbo zao?
Manyoka.
Sasa umeweka magonjwa gani ya kuumwa na tumbo ndani yao? Umeweka nini kwa tumbo zao?
Manyoka ndio ziko kwa tumbo.
Nyoka. Okay.
Zinawasumbua kila mara.
Nyota zao ziko wapi?
Kuzimu.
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 Sasa hii familia wako na nyota ngapi?
Mingi. Wako na mingi.
Nyota mingi. Nyota gani na gani?
Nyota ya magari, ya uongozi, mingi.
Okay. Sasa na pesa yao ulipeleka wapi?
Niliweka nyoka inalalia huko nyumbani, huko Western.
Wapi? Huko nyumbani.
Western.
Western. Okay. Aya, na ulifanya maagano gani kwa hii familia? Ulichinja nini?
Nyoka.
Nyoka. Kwa nini ulichinja nyoka?
Ndio niwafunge wasiendelee.
Wasiendelee.
Wateseka kwa maisha yao yote.
Kwa maisha yao yote. Okay. Biblia inasema kilicho na mwanzo kiko na mwisho. Natuma moto kwa nyoka zenu, hizo maagano zenu, naachilia moto na wamaliza nyinyi wote. Fungua haraka. Fungua haraka kila kitu. Hiyo manyoka kwa mitungi, kwa makaburi ya kufunga pesa, kufunga nyota. Natuma moto. Fungua haraka kila kitu. Harakisha. Toa kwa mtungi. Toa pesa yao. Toa familia, toa magonjwa, toa hizo laana. Toa maskini. Fungua nyota zao kila kitu. Fungua pesa. Fungua kila kitu, fungua hizo miguu aende mbali. Chap chap. Fungua ndoa zao. Fungua ubarikiwe. Fungua mikono yao ishike pesa. Chap chap, harakisha. Haya, na nyinyi mko wangapi?
Wawili.
Wawili. Umetoka ufalme gani?
Kusini.
Kuzimu. Umefanyia yeye nini?
Nilimlaani.
Atulimlaani?
Mama mkwe.
Mama wako.
Nilimlaani.
Kwa nini
Asiolewe akitoka kwangu, asiolewe na asiende mahali popote.
Sasa alitoka kwako?
Kitambo.
Miaka ngapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Sasa hajawahi olewa.
Hajawahi olewa.
Na afanyikiwi.
Akipata kazi inaisha hivyo. Hata pesa hakuna.
Hakuna.
Ajui atafanyia nini, ajui anafanyia nini.
Sasa na mbona alitoka kwako?
Ai, nilikuwa na mjaribu mimi.
Nani alitoa yeye kwake?
Mimi.
Kwa nini?
Nyota yake. Nyota yake.
Sasa unatoa mtu kwako tena unafunga asiende mahali.
Alikuwa na nyota mingi.
Huyu ana nyota ngapi?
Ni kama 3.
3. Gani na gani na gani?
Alikuwa mwanabiashara huyu.
Ingine?
Ana wa kulinda ndoa. Na mafanikio yake ilikuwa ile ya juu juu tu.
Mafanikio ya juu juu tu. Sasa wewe ukitaka watu wa nyota kwa boma yako.
Mara ya kwanza kuingia kwa hiyo boma nilikaangalia. Akawezi hapa.
Kwa nini asiweze?
Katanizuia mimi.
Kukufanya nini?
Mimi. Napenda waganga. Napenda madawa. Sasa nilikuwa nataka kaniunge mimi, kaniunge tu.
Asa waganga na madawa ndio nini ifanyike? Akuunge kwa nini?
Tukue pamoja na yeye.
Mkifanya nini?
Nikimpea hii anapeleka huko.
Apeleke wapi?
Huko mali nimemtuma huko.
Ulikuwa unataka kutumia yeye?
Sasa mara ya kwanza nikamjaribu akakataa. Kakataa. Sasa mimi nikaamua nichinje hiyo kuku.
Ulichinja kuku? Kuku gani?
Kuku ya white yote, white kabisa.
Kwa nini ya white?
Hiyo kichwa yake nilichimba hapo kwa mlango. Hapo mali anaruka akiingia kwa nyumba.
Kichwa ya kuku? Uliweka milango yake?
Kwa mlango yake.
Ndio nini ifanyike?
Kisirani tele. Kisirani tu. Lakini huyu naye nani? Hey, alienda kahawa huko Kahawa House. Hey, nilichomeka. Nilichomeka. Saa hii mimi ni mwendazimu.
Wewe ni wazimu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema ni yeye Yesu anayetia watu kukua wendawazimu. Aliyekuchinjia kuku nyeupe ama kuku nyeusi ama nyekundu ili kukutoa kwa ndoa yako siku ya leo, hiyo kichwa waliotoa kwa kuku kukufunga nayo, Mungu anageuza vichwa vyao vinakuwa wazimu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa wewe siku hizi ni wazimu.
Niligeuka mimi.
Kila laana waliokakia juu yako inawarudia mara 7 kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yake ulipeleka wapi? Nyota yake.
Pesa niliweka kwa kaburi ya mamake. Nyota nikapea msichana wangu.
Nyota yake gani ulipeana kwa msichana wako?
Ya ndoa sasa hiyo.
Ya ndoa.
Pesa vile alikuwa anakaa na kijana wangu, alikuwa na business ya kuuza hizi viazi bajia. Nikamwambia huyo kijana, chukua hizo pesa 250 bob. Nitumie. Niko ushago.
Akakutumia.
Akamtumia kwa hiyo ya biashara.
Alafu ukapeleka wapi?
Kwa kaburi ndani.
Oh, kwa kaburi. So nini analia kwa kaburi?
Niliweka hapo kwani mamake alizikwa tu.
Okay. Ndio nini ifanyike?
Asishike pesa.
Okay.
Anajaribu kushika afungue biashara. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna hata biashara yenye ameifungua. Kutoka hiyo siku hadi leo.
Na ni magonjwa gani ulipatia? Ulipatia huyu?
Nini?
Magonjwa.
Operation.
Huyo ameoperatiwa mara ngapi?
Theater. Mbili.
Mara mbili. Ulimwekea nini kwa tumbo akaoperatiwa?
Alioperatiwa mtoto wa kwanza. Akaoperatiwa, akafanyiwa operation mtoto wa pili. Sasa nikamalana nayo. Kakitoka hapa. Kazunguke, kazunguke. Ule mwenye atamuoa amrudishe juu ya hizo maoperation.
Amrudishe.
Amrudishe nyuma kwao.
Unasema ulichinja kuku na nini ingine?
Kuku na madawa.
Na madawa. Okay. Aya, Biblia inasema kilicho na mwanzo kina mwisho. Leo ni mwisho wako. Piga magoti. Aya, fungua nyota yake ya ndoa. Ninang'oa msichana wako. Mahali ulichukua nyota yake ukapeana, ninairudisha kwa jina la Yesu Kristo. Toa hiyo maroho umemwekea. Fungua ndoa yake. Toa hiyo laana. Fungua ndoa yake.